Wasikiwe wachoyo waje wafikishie watu wengine. Ndio katika maandiko za Mwenyezi Mungu amesoma mwalimu, ametuelezea. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya vitabu vyake, anasema pigeni kelele, msitoke, waiteni watu, waambieni watu waje katika neno iliyo sawa. Sawa gani? Ambayo neno hiyo sawa itafanya wao wawe weupe na kuwasafisha katika yale madhambi ambayo wafanya wao. Kwa Waislamu wamekuja na kueleza watu dini yao ama imani yao inafunza nini. Kwanza, kuna baadhi ya watu hawajui itikadi ya Uislamu, wanaamini ama wanasema kwamba Uislamu itikadi yake au mafunzo yake eti wanafunza kwamba waamini mashayatini ama mashaitani. La shakalla, Waislamu kwanza wanamwamini Mungu mmoja, wanamwamini Mungu mmoja. Na baada ya kumwamini Mungu mmoja, Waislamu wakakuja wakaamrishwa wakafunzwa waamini mitume wake, na baada ya kuamini mitume wake wakafundishwa waamini zile vitabu ambao hawa mitume wamekuja nazo, na hizo vitabu si vingine, ni vitabu ambao alipewa Nabii Musa ama Moses ama Torati, alipewa Nabii Allah Daud ama David ambaye anaitwa Psalms ama Zaburi. Hali kadhalika vile vile pia kuna nabii anaitwa Isa ama Yesu, alipewa Injili ambayo ni habari njema. Hali kadhalika vile vile pia Mtume Muhammad, rehma na amani iwe juu yake, amepewa kitabu ambacho ni Qur'ani, kitabu cha watu wote. Ikiwa wewe ni mtu, ni binadamu, mtume alituma kwako wewe, ambaye ana ufunuo wa mwisho, ana the last testament ambayo si nyingine, nayo ni Qur'ani ambayo ni kitabu cha watu wote. Kwa Waislamu wamekuja ili kueneza itikadi zao, ili kuja kufunza imani yao ya kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, wanaamini vitabu vyake, wanaamini hawa mitume ambao wametumwa nao. Na Waislamu hawakuji kutofautisha ya kusema la shakala, la shakala, ya kwamba hawa mitume ambao wametumwa tunawabagua, tunatofautisha ya kwamba hawa tunaamini, hawa tunaamini. La shakala, wote tunawaamini na tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, si wawili, si watatu, si wanne. Kwani hata leo ukiangalia tunajua jahazi inapokwenda nahodha ni mmoja. Tunajua nyumba anatawala ni mume mmoja. Haiwezekani kuna waume wawili na mke mmoja. Tunajua kichwa ama kiongozi ni mmoja, halikadhalika Mungu ni mmoja. Ebu kuna baadhi ya watu wanasema la shakala kuna Mungu zaidi ya moja. Kana kama kweli kungekuwa na Mungu zaidi ya moja kule mbinguni, basi wao kwa wangegombana, wangekosana, wangegombana, wangekosana, kwa sababu kuna msemo katika Waswahili wanasema fahali wawili hawakai katika zizi moja. Hatuwezi pata maskari. Habari mchungaji, karibu katika mkutano bwana, hebu salimia hata basi. Haya, wachungaji wetu ndio hao bwana. Tunavyofahamu ya kwamba Mungu ni mmoja, haiwezekani kuwa Mungu zaidi ya Mungu mmoja. Mungu ni mmoja peke yake. Tunaelewa vile vile kama nilivyosema, hata katika nchi rais ni mmoja, katika ardhi fulani mfalme ni mmoja. Haiwezi kuwa na wafalme wawili, haiwezi patikana marais wawili. Katika nyumba mume ni mmoja, halikadhalika vile kiongozi ni mmoja, pia Mungu ni mmoja. Lakini tukiona katika nchi kuna marais wawili, basi nchi hiyo ina amani, lazima watu watapigana. Tukipata katika ufalme kuna wafalme wawili, lazima wafalme hawa watapigana, lazima wapatikane mfalme mmoja peke yake. Halikadhalika vile vile pia katika midume, mwanamume ana mke wake, akiingia katika nyumba basi lazima apate bibi yake ni mmoja na yeye ni mume mmoja, hawezi kuwa na mume wawili kwa nyumba moja. Vile vile pia Mwenyezi Mungu ni moja. Lau kana kwamba tukisema kuna zaidi ya Mungu mmoja, basi kule mbinguni wangekosana, wangepigana, kwa sababu mafahali wawili hawakai katika zizi moja. Hili haliwezekani hili, kwa sababu angetokea Mungu mmoja angesema la shakala, leo watu wa Europa wapate mvua. Mungu mwingine anasema la shakala, basi kama watu wa Europa wapata mvua, basi mimi watu wangu watapata jua. Huyu wa Europa anasema hapana bwana, mimi nataka dunia mzima, dunia mzima inyeshe mvua. Mmoja atokea sema la shakala, mimi Afrika ndio nimewaumba, sitaki wapate mvua. Wangekosa nao kwa wao. Ndio Qur'ani ikaja ikatuweka sisi wazi katika sura 23 Suratul Mu'minun. Soma sura 23 Suratul Mu'minun aya 91. Allah anatuelezaje ndani ya Qur'ani? Piga aya hiyo katika tafsiri ya Kiswahili ama tarjama ya Kiswahili.
23:91 baada audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto wala hakuwa pamoja naye Mungu mwingine. Ingekuwa hivyo basi kila Mungu angaliwachukua aliyowaumba.
Kwanza Qur'ani Iko wazi, inasema yeye Mwenyezi Mungu hakujipatishia mtoto. Yeye Mwenyezi Mungu hana sifa kuzaa, hana mtoto. Sifa kuzaa ni sifa ya waumbe, viumbe kama wanyama na wanadamu. Hawa ndio sifa wanao sifa za kuzaa, lakini Mwenyezi Mungu ameepukana na sifa hii. Kisha Qur'an anasema kwamba yeye kama kungekuwa na waungu ama kama kungekuwa na Mungu mwingine zaidi ya Mungu ambaye aliumba kule mbinguni, wao kwa wao wangegombana, wangekosana. Sababu gani? Haiwezekani kwamba kiongozi mfalme awe mmoja, haiwezekani wafalme wawili katika falme moja, ama mume mmoja ama waume wawili katika nyumba moja, la shakala, ama marais wawili katika nchi moja, lazima apatikane moja. Halikadhalika vile vile pia Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu wawe wawili, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu peke yake. Na hivi ndivyo Uislamu unafundisha. Ndio lengo madhumuni Waislamu kuja barabarani, kuja viwanjani kueleza watu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu peke yake. Leo ukienda upande wa Asia kuna Wahindi ambao wamefanya kuna zaidi ya Mungu mmoja. Watu wana miungu takriban mamilioni. Kuna Mungu ambaye anaitwa Mungu wa mvua, kuna Mungu wa jua, kuna Mungu wa upepo, kuna Mungu wa baraka, kuna Mungu wa nuksi. Hawa ni miungu ambao kila Mungu amepewa cheo chake. Mungu wa kupata kazi, Mungu wa msiba, Mungu wa kadha. Wana miungu chungu nzima. Lakini hii si kweli, la shakalla. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hata baadhi ya Waarabu ambao waliokuwa kabla Mtume Muhammad, wao walikuwa habari ya wazee salama njema. Hebu naomba msalimie salama kidogo. Njoo salimia mzee. Habari mzee bana. Salama. Nzuri kabisa. Naomba kijana pia mdogo msalimie kidogo bana. Salimia kijana.
Mzee karibu, karibu.
Huyu ni mjukuu wako huyu.
Babu, huyo karibu. Jambo mengi.
Hebu kaa chini kidogo mzee, karibu. Ah, karibu karibu mzee, karibu tu, heshima yako. Utaenda tu, haina shida. Sasa tukielezea ama tukifafanulia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hii ndo mara kwa mara katika nchi ya Kenya utapata mikutano kama hizi zimewekwa ili kueleza watu habari ya uungu mmoja ambao Uislamu umekuja kuwafunza watu. Leo ukienda bara ya Arabu, kabla Mtume Muhammad rehma na amani juu yake, mtume wa watu wote, kulikuwa na baadhi ya Waarabu ambao walikuwa na itikadi ya kuamini kwamba kuna zaidi ya Mungu mmoja. Kuna baadhi ya Waarabu walikuwa na utatu mtakatifu, walikuwa wanaamini Mungu ambaye anaitwa Lata, mwingine Manata, mwingine Uzza. Hawa walikuwa na utatu. Kuna wengine walikuwa wamejitenga, wana miungu ambaye anaitwa Hubal. Na huyu Hubal alikuwa ni mungu mkuu ambaye alikuwa atawala miungu 364, yeye ndio 65. Lakini Mtume Muhammad alipofika alipata kufunza watu, akamwambia la shakalla, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, haiwezi kuwa zaidi ya Mungu mmoja. Ndio Qur'ani alipokuja Nabii Muhammad vile vile sio Islam tukapewa, tukaambiwa tujifunze kwa Mtume Muhammad katika funzo hiyo. Funzo gani? Suratul Ali Imran sura ya 3 aya 31. Allah anasemaje ndani ya Qur'ani? Soma ya hiyo.
3:31. Bismillahi rahmani rahim. 31
Ndio. Anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Ndio. Tunaambia qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema nyinyi Waislamu ama Nabii Muhammad waambie Waislamu, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, ndio
basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu.
ndio. Kwa hivyo sisi ili Waislamu tupate maghfira, tupate msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni kumfuata Mtume Muhammad. Sasa huyu Muhammad haswa ni nani kwanza? Hebu Qur'ani ituweke wazi, sura ya 48 aya 29.
48:29 Quran.
Tunaambiwa sisi Waislamu tunaelezwa ndani ya Qur'ani ili sio Waislamu tupate msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tumpende Muhammad na tumfuate Muhammad. Kumfuata Muhammad kwanza, Muhammad ni nani? Soma ya hiyo.
Bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Qur'an nasema kwamba Muhammad yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani imeweka wazi kwamba Muhammad yeye ni mtume wa Mungu, na Qur'an nasema ili sio Waislamu ama viumbe ili wasamehewe madhambi zao, basi hao Waislamu takikana wao wamfuate Mtume Muhammad, na huyu Muhammad ni mtume wa Mungu. Sasa utume wake alipata pataje? Qur'an inatuelezea Suratul Najm. Suratul Najm nadhani kajakosea, sura ya 53
53.
aya 2 mpaka 4.
53 aya ya 2 mpaka 4 inasema bismillah.
Kwanza tumeelewa Qur'ani inaelezea watu ya kwamba wao wakitakikana wasamehewe madhambi zao, wakitaka waingie paradiso watakikana wamfuate Muhammad. Na Qur'ani imeweka wazi huyu Muhammad si mwingine ila ni mtume. Utume wake alipata namna gani? Soma ya hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad
Qur'an anasema kwa kuwa huyu mtu wenu, kwanza yeye ni mtu, Nabii Muhammad, kwanza yeye Muhammad tumeambiwa na Qur'ani ni mtume wa Mungu, tukimfuata tupata msamaha wa madhambi. Na Muhammad alipataje utume wake? Maliza.
hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndio. Ehe. Maliza. Ndio. Safi sana. Ndio. Ndio. Tosha. Kumbe Muhammad utume wake amepata katika njia ya ufunuo. Kama Muhammad kafunuliwa na Mwenyezi Mungu, kafunuliwa na Mwenyezi Mungu, amepata ufunuo kupitia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemfunulia Mtume Muhammad. Kwa hivyo amepata ufunuo kupitia, amepata utume kupitia ufunuo, na huyu utume ambaye amepata, tunaambiwa ili tumfuate yeye tutapata msamaha wa madhambi. Sasa kafunuliwa nini? Qur'an sura 18 Sura Al-Ahqaf nadhania. Sura Al-Ahqaf sura 18, Sura Al-Qaf, Sura Al-Qaf. Sura Al-Qaf sura 58, sura 18 aya 110.
18:110 Quran inasema bismillahir rahmanir rahim.
Kwanza tumepata kwamba ndani ya Qur'ani inaelezea wanadamu ili wapate kusamehewa madhambi zao. Itakana hawa Waislamu kwanza wamfuate Mtume Muhammad ili wasamehe madhambi zao.
Waambie
Kisha Qur'ani imeelezea huyu Muhammad si lolote ila ni mtume. Qur'ani ikabainisha utume wake alipata kwa njia ya kufunuliwa. Sasa alifunuliwa nini? Soma ya hiyo.
bila shaka mimi ni
Ndio. Soma anza 108.
watakaa milele humo.
Anza 110.
Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndiyo tofauti yangu.
Ndio. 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 Ehe.
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio. Tosha. Tunaambia yeye Mtume Muhammad ameleta ufunuo, ameleta wahi, na wahi alitoa yeye si nyingine ila Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwanza Nabii Muhammad amejitambulisha yeye ni mwanadamu, si mtoto wa Mungu wala si Mungu. Qur'ani imekanusha kwamba Muhammad si mtume, yeye kwanza si Mungu. Sio Bani Israili sura 17 aya 93. Anasemaje Allah na Qur'ani?
Bani Israil 17 inasema
Aya 93 anasemaje? Ndio.
aya ya 90 na ngapi mwalimu? Tatu.
93.
Au uwe na nyumba ya dhahabu,
Ndio. Ndio.
au uwe na nyumba ya dhahabu au upande mbinguni, na hatutaamini kupanda kwako mpaka ututeremshie kitabu tukisome.
Ndio. Endelea.
Mungu anamwambia mtume, sema subhanallah,
Aseme nini? Mtume Muhammad anasema umetakasika Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mola wangu ni mtakatifu, mimi sikuwa ila ni mtu tu
Ndio. Kwanza Muhammad ni mtu tu, ndio.
niliyefanywa mtume, si malaika wala si Mungu.
Kabisa. Tosha. Kwa Qur'ani imeeleza kwamba Muhammad yeye si Mungu ila ni mtu aliyepewa utume, na utume huu alipewa ni kwa njia ya ufunuo ambao unaitwa wahi, na wahi ufunuo amefunuliwa kwa Mungu ni mmoja. Hii ndio itikadi ya Kiislamu ambayo wamekuja kueleza watu, na kila anayemwamini Muhammad na kumfuata kwa njia hiyo anapata msamaha. Hii ndio mafunzo ya Uislamu, hii ndio mafunzo ama itikadi ya Uislamu, kuwatoa watu katika giza. Kama Nabii Muhammad alivyokuja, mafunzo yake inafundisha nini ama inasaidia nini? Qur'an Sura Ibrahim sura 14 aya ya kwanza hadi 3.
14 1 2 3 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru.
Naam. Ndio. Ndio. Tosha. Kumbe Qur'ani imekuja, amepewa Mtume Muhammad kitabu hichi ama mafunuo hii au mafunzo haya kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Na Waislamu wamekuja kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru.
Kwa hivyo katika haya machache nadhani ustadhi wangu aliambia nigusie kidogo tu, ambayo inaitwa taaliq, ambayo inaitwa kwa taaliq, maana yake tuseme ni kugusia gusia. Kiswahili mabaki na pote pote potea. Namkaribisha ustadhi wangu Sheikh ABUBAKAR KOECH Arab Tingisa, Amir Dawa wa Rift Valley. Inshallah basi aje atupe mawili matatu katika ile mada ambayo ametenga yeye dakika 15. Basi hii ni mkadima tu, ni tangulizo tu ya kueleza kwamba Mungu ni mmoja tu peke yake na lengo na madhumuni ya kuja na kuweka mkutano katika hizi vijana. Bismillah, Sheikh ABUBAKAR KOECH. Kutungwa na watu. Kwa mfano, kuna dini inaitwa Buddhism. Dini hii ya Buddhism jina lake si Mwenyezi Mungu amechagua, wala hamna dalili ama udhibitisho wote ya kwamba kuna mtume alikuja akafunza dini hii. Lakini dini ya Buddhism, dini hii jina lake linatokana na mtu mmoja ambaye anaitwa Gautama Buddha. Gautama Buddha alikuwa zamani katika area ya Asia na alikuwa na wanafunzi wake ama wafuasi wake. Yeye alipofariki huyu bwana, basi wale wanafunzi wake wakachukua jina lake la pili wakafanya iwe ndio jina la dini yao. Maana alikuwa na majina mawili kama historia inavyorekodi. Jina la kwanza alikuwa anaitwa Gautama, pili ni Buddha. Kwa hivyo watu wakachukua jina lake la pili wakafanya iwe ndio jina la dini lao. Lakini Uislamu jina hii lake haikutokana na jina la mtu, la shakalla, ila tu Mwenyezi Mungu ndio amechagua. Halikadhalika vile vile pia kuna dini ya Hinduism. Hii dini ya Hinduism ni dini ambayo jina lake limetokana na kabila ya Wahindu. Leo duniani tuna makabila ya mabilioni bilioni, makabila mengi yamejaa katika haya dunia. Lakini Wahindu waliona kabila yao ni bora kuliko kabila zote za dunia, basi wakafanya jina la kabila yao iwe ndio jina la dini yao, wakapachika dini yao kwa jina la Hinduism. Dini lao linaitwa Hinduism. Jina hili linatokana na kabila ya watu, kama ilivyokuwa dini ya Kibuddhist, jina lake linatokana na mtu ambaye anaitwa Gautama Buddha. Kwa hivyo Uislamu peke yake jina lake si eti Mwenyezi Mungu, si eti jina lake limetokana na kabila ya mtu ama jina lake limetokana na kabila la watu, la shakalla, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amechagua jina la dini hii. Isitoshe vile vile kuna dini ya Shintoism, hiyo area ya Japan. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Shinto. Shinto alipofariki huyu bwana, wafuasi wake wakaja wakachukua jina lake la Shinto wakafanya iwe ndio jina la dini yao. Lakini kama nilivyoelezea, Uislamu jina lake haikutokana na jina la mtu binafsi au kabila la watu, la shakalla, ni Mwenyezi Mungu yeye tu ndo amechagua. Vile vile pia kuna dini ya Judaism. Hii dini ya Judaism ni dini ambayo iko Middle East, inatoka sehemu ambayo inatoka Uyahudini. Hii dini ya Judaism ama dini ya Yuda, jina lake linatokana na mtu mmoja ambaye anaitwa Yuda ama Juda. Juda ama Yuda. Yuda alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka. Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alizaa wana wawili, mwana wa kwanza ni Isaka na Ishmaeli. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa wana 12. Hawa katika wana 12, mwana wa nne anaitwa nani? Anaitwa Juda. Basi yeye Juda alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu wa baraka, ni mtu mbarikiwa. Alipofariki watu wakachukua jina lake ya Yuda ama jina lake ya Juda wakafanya iwe ndio jina la dini yao. Kwa hivyo dini ya Judaism, dini ya Shintoism, dini ya Buddhism, haya madini jina zao zinatokana na jina za mtu binafsi, si Mwenyezi Mungu amechagua na shakala. Halikadhalika vile vile pia kuna dini ya Hinduism, jina lake linatokana na jina la kabila la watu, lakini Uislamu peke yake jina lake haijapatikana ama haijatokea na jina la mtu, haijapatikana kwa jina la mtu ama jina la kabila ya mtu, la shakala, ni Mwenyezi Mungu yeye ndio alichagua dini hii. Kwa hiyo tumesema tuje tueleze watu nini maana ya Uislamu, na Uislamu hasa inafunza nini, na dini hii mchimbuko lake, asili yake imetoka wapi? Na tunasema hii ni dini ya mitume wote. Kiumbe cha kwanza alipokuja duniani ambaye anaitwa Adam, Adam yeye alikuwa na dini hii ambayo ni Uislamu. Ikaenda kwa Noa, baada ya Noa ikaenda kwa Abrahamu, baada ya Abrahamu ikaenda kwa Musa ambaye ni Moses, baada ya Moses ikapita kwa manabii wengi, ikaja kwa Yesu. Vile vile pia Nabii Muhammad akamaliza. Hawa wote walikuwa Uislamu bila wasiwasi wote. Hawa wote walikuwa ni dini ya Uislamu na walikuja kuhubiri habari moja. Qur'ani ikaja akasema washike dini ya sheria ya dini ile ile, si dini zile zile. La shakala. Soma Qur'ani suratul Shura. Sura Ashura, soma Qur'ani suratul Ashura sura ya 42 aya 10. Inasemaje?
42:10. Bismillahi rahmani rahim. Na mkihitalafiana katika jambo lolote,
Hata 13.
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Qur'ani inasema hawa mitume walipewa dini ile ile, sio dini zile zile. Haiwezekani Mwenyezi Mungu awe mmoja kisha iwe na njia mbalimbali. La shakala. Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, dini lake liwe lazima moja. Kwa hivyo amekupeni sheria dini ile ile, si dini zile zile. Bimaana kila mtume alikuja na dini hiyo hiyo, wala hakuja dini yake. Tunasema dini hiyo bila shaka si dini nyingine ila ni dini ya Uislamu peke yake. Hebu soma kitabu cha Efeso 4 mstari wa 4.
Efeso 4:4. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: mwili mmoja na roho moja,
Ndio tunaambiwa mwili mmoja, bi maana wanadamu wote wametokana na Adam, bi maana mwili mmoja na roho moja. Roho moja ni yule Gabrieli ama Jibrili alikuwa analeta habari moja kwa mitume. Ndio
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
kama tulivyoitwa, bi maana tulivyoumbwa kwa lengo moja ya ibada. Ndio
Bwana mmoja,
bi maana Bwana mmoja, bi maana Mungu mmoja. Ndio
imani moja.
tosha, imani moja. Kwa hivyo tunaambiwa imani ni moja, Mungu mmoja, kama tulivyoitwa, tulivyoumbwa kwa nia moja kuabudu, na roho ambaye ni yule mmoja ambaye aleta habari, ambaye roho huyu roho si mwingine ni Roho Mtakatifu, sio sasa tunasema ni Jibrili ama Gabrieli. Kwa hivyo dini moja, Mungu mmoja, dini moja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, dini moja, na dini hiyo mitume wote wamekuja nao, na dini hiyo bila shaka ni dini ya Uislamu, ni dini ya Uislamu. Na Uislamu kama nilivyoelezea, jina lake haikutokana na jina la kabila la watu ama haikutokana na jina la mtu binafsi, la shaka la ni dini ambayo yeye Mwenyezi Mungu amechagua, na ndio chaguo la Mwenyezi Mungu. Na kwa sasa hivi tunavyoelezea, Uislamu ni kama safina, safina ya Nuhu. Mtu ambaye atakuokoka basi apande safina hii, ndio itafikisha peponi moja kwa moja. Kwa hiyo inshallah sina mengi ya kuelezea, nitamkaribisha ustadhi wetu Sheikh ABUBAKAR KOECH inshallah kwa dakika kama 5 ama 10, kisha atoe mada, kisha inshallah akaribishe maswali. Ustadh ABUBAKAR KOECH, karibu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale rafiki zetu, ndugu zetu, majirani zetu ambao kwamba bado hawajakuwa ni Waislamu, basi nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Peace be upon you. Katika lugha ya Kifaransa, la paix soit avec vous. Katika lugha ya Kichina, Sing Yong Peng. Katika lugha ya kule kwetu tunasema Kalieta Jehova Obur en Okwe, yani amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nilipotembea kule sehemu za Nyanza, Kisumu kule, wakaniambia kwema Nyasaye Obedikodi. Kwa hivyo wakiwa wengi wanasema Obedikodu, yani mwe pamoja nanyi. Na Uislamu kama alivyotanguliza ndugu yangu ni amani. Kwa hivyo kwanza nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nachukua fursa hii adhimu, fursa hii ya kipekee kuwakaribisheni nyote katika mkutano huu ambao kwamba mkutano huu unaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vitakatifu. Kitabu cha kwanza Kikiwa ni kitabu cha Qur'ani, kitabu cha pili ni kitabu cha Biblia. Biblia imeweza kukusanya baadhi ya vitabu kama vile Taurati, Zaburi, Injili na nyaraka mbalimbali katika vitabu vya Biblia. Kwa hivyo kwa kifupi, mwalimu wangu amezungumzia kuhusu Uislamu. Na Uislamu kama sasa hivi Uislamu umekuwa machoni pa watu kama vile watu wanashangazwa. Uislamu ulianza kuwa jambo kidogo, na sasa hivi Uislamu unaenea katika ulimwengu mzima. Ukienda kule bara Hindi, ukienda bara Asia, ukienda Marekani, basi utaona makanisa yanabadilishwa kwa misikiti. Yani makanisa imekuwa haina umuhimu wote sasa hivi katika maeneo ya bara Europa. Makanisa yanabadilishwa kuwa misikiti. Tunakumbuka hata kulikuwa na mwanaboksa mmoja aliyekuwa anaitwa Muhammad Ali, naye vile vile aliweza kusilimu. Sasa hivi pia vile vile Mike Tyson ambaye kwamba alichukua bingwa wa uzani mzito kabisa, naye pia vile vile sasa hivi ni Muislamu. Na pia vile vile waimbaji mashuhuri ambao kwamba siwezi kuwataja, pia vile vile nao wamejiunga na Uislamu na kuacha baadhi ya dini zingine. Kwa maana Uislamu ndio dini yenye mwelekeo, ndio dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaitambua na kuifahamu na kuijua, na ndiposa tutapata kuona ya kwamba Uislamu haikuanzwa na Muhammad, kama kuna baadhi ya watu ambao kwamba pengine wanatuambia jamani, Uislamu ni dini geni, ni dini ambayo kwamba imeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio hivyo kwamba tunajua ya kwamba kuna andiko katika kitabu cha Biblia inasema ya kwamba ya kwanza itakuwa ya mwisho na ya mwisho itakuwa ya kwanza. Unaona eh? Yaani kumaanisha Uislamu umejulikana haswa maeneo ya bara Afrika, pengine umeingia hivi karibuni karibuni, lakini Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad kuzaliwa, na ndiposa Muhammad kabla ya kuzaliwa alipata Uislamu unaenea katika ulimwengu, na ndiposa Mwenyezi Mungu mwanadamu wa kwanza kuwa Muislamu katika ardhi hii. Kwa maana mwalimu amesema Uislamu maana yake ni unyenyekevu, yaani kujinyenyekeza, kutii amri na sheria za Mwenyezi Mungu bila kuchagua, kusema hii napenda, hii sipendi. Unaona eh? Kwa mfano Uislamu umesema wanawake wavae mavazi marefu, wanawake wajistiri. Kwa hivyo haiwezekani wewe ni mwanamke wa Kiislamu useme ya kwamba mimi sheria hiyo ya kuvaa mavazi marefu mimi sitaki, nataka kuvaa kama vile ninavyotaka, yani my dress my choice. Katika Uislamu hakuna jambo hilo. Lakini je, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema vipi? Kwa maana kuna kamera hapa. Maandiko yanasemaje? Qur'ani inaelezea ama Qur'ani inasemaje? Qur'ani 30 aya yake 30. Mwenyezi Mungu anasemaje?
30:30 Qurani inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Hivi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu
Qur'ani 30 aya yake 30.
30:30 Qurani, bismillahi rahmani rahim.
Ehe. Nakupata vyema.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, lile umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Ehe. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema anawashauri wanadamu wote katika uso wa dunia waweze kuelekeza uso wao katika dini iliyo sawasawa. Kumaanisha dini Mungu anazijua ni nyingi, lakini kuna dini moja iliyo sawasawa. Sasa Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Kwa nini tuelekeze? Teremka.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe. Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Tulia. Dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na maumbile ya binadamu na wala hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ndio unapata Muislamu, tulia. Ndio unapata Muislamu tuliposhauriwa jambo la ndoa ni kwamba mwanamme amuoe mwanamke. Hakuna siku katika msikiti atasimama imamu afungishe ndoa ya mwanamke kwa mwanamke au mwanamume kwa mwanamume, kama tunavyoshuhudia katika sehemu zingine za ibada, kama kule England tunapata pia vile vile England, yani kanisa la England tunapata pia vile vile watu wawili ambao kwamba wana jinsia moja, yani wanaume wakaoana wakavalishana pete mbele ya madhabahu. Jambo kama hilo katika Uislamu, Qur'an nasema hakuna mabadiliko. Hakuna siku utamuoa mwanamume ukapata kizazi, yani ukamuoa John, John akamuoa Peter, alafu Peter tukasikia jamani, Peter ni mjamzito anakwenda kujifungua katika hospitali fulani, pengine hospitali kubwa ya Eldoret. Hakuna kitu kama hiyo. Au mwanamke kamuoa mwanamke mwenzake, alafu yule mwanamke pia vile vile Wakapata uzao pengine kutokana na wanawake wawili, kwa maana Mungu hakuumba hivyo. Mungu aliumba mwanaume kumuoa mwanamke, na ndiposa Uislamu inasema ya kwamba hakuna mabadiliko katika maumbile ya binadamu. Hata ukienda kufanyiwa upasuaji ikasemekana wewe mwanamke utatolewa mashine yako ya kiume uwekwe mashine ya kike, hauwezi kupata uzao, hakuna siku utazaa. Unaona bana, eh? Au mwanamke apewe mashine ya kiume jambo kama hilo ni jambo ambalo kwamba ni nadra, haiwezekani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hakuna mabadiliko katika maumbile ya wanadamu. Unaona bana, Mwenyezi Mungu anazidi kusema, anasemaje? Hebu teremka.
Hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Ehe. Eh. Jamani, hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi maskini hawajui. Watu wanataka kuona dini yenye miujiza, viwete wanapona, viziwi wanasikia. Sasa kutokana na wao kuamini, tunaona habari za Shakahola kule, tuna habari watu wanadanganywa kabisa. Mtu analeta mali yake yote, baada ya kuleta mali yake yote, jamani, anafunga mpaka kufa. Wengine wakifunga wakionekana hali yao ni dhaifu na wafi haraka, na huenda pengine ikatokezea mtu akamwambia wewe unadanganywa, basi anapigwa nyundo ya kichwa, anafariki, wanazikwa katika kaburi ya halaiki. Jambo kama hili Uislamu unakemea kabisa. Yaani mpaka leo watoto wadogo wasiokuwa na hatia, na Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wanachukuliwa watoto wadogo maskini, wanauawa, wanazikwa katika makaburi. Tunaambiwa hii ndio dini. Hakuna dini kama hiyo, hakuna dini kama hiyo. Manabii kama Yesu na Musa na baadhi ya manabii wengine walifunga siku 40, kwa maana wao waliongozwa Roho Mtakatifu. Lakini kama wewe ni kufunga, unafunga kuanzia alfajiri kunapoingia giza jioni na kunapopambazuka. Ndio unaona Muislamu anaweza kufunga asubuhi mpaka jioni na bado akawa strong, akawa na nguvu zake. Lakini wewe kuambia watu wafunge kwa ajili ya kutaka mali yao, na wewe haufungi ufe. Kwani jamani, hii sheria imekuja kwa watu fulani, kwa watu fulani. Na pia vile vile sitasahau mwaka wa 2000 sehemu za Kinangop kuna mhubiri mmoja pia alijitokeza akachimba handaki akasema dunia inaisha. Ilikuwa ni mwaka wa 1999, akabashiri ya kwamba dunia inaisha mwaka wa 2000. Kwa hivyo jamani, Yesu anakuja, watu wajitayarishe. Basi jamani, watu wakauza mali yao, wakampelekea mchungaji pesa, watu wakaingia ndani ya mahandaki. Katika hali ya kuingia ndani ya handaki, basi walibeba maredio, wengine wakabeba chakula. Cha ajabu ni kwamba wewe una haja gani? Watu wanategea masikio ama wanatega sikio. Je, dunia itaisha hiyo siku? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, huu ni msiba ambao kwamba leo unaenea katika baadhi ya nchi mbalimbali, alafu unapata mtu kama huyu ambaye kwamba ameua halaiki ya watu, ati bado inasemekana bado kuna uchunguzwa. Jamani, kuna uchunguzwa nini? Mtu kama huyu angefaa kitanzi, angefaa kuuawa. Kwani awe watu alafu yeye bado azidi kustarehe? Mimi nashangaa nilipoona nakala moja kwenye television ama kwenye YouTube, bana huyu Mackenzie anasema jamani, askari wa Kenya ni wabaya sana, wameniwacha na njaa, wamenilaza na njaa, hawakunipa chakula. Sasa wewe ikiwa uliamrisha watu wafunge mpaka wafe, mbona wewe unalia njaa? Mbona wewe unalia njaa? Hili ni jambo la ajabu sana. Kwa hivyo Uislamu unakemea jambo kama hili, kwa maana hakuna nabii yoyote ama vitabu vinasema watu wafunge siku 40 ama wafunge maisha yao yote mpaka hadi kufa. Hakuna. Ndiposa Uislamu adini yusra, Uislamu ni dini nyepesi ambapo kwamba dini hii kila mmoja anaweza kufata, kila mmoja anaweza kuingia katika Uislamu. Ndio Qur'an nasemaje? Je, tumepata kwamba mtu wa kwanza kuwa Muislamu Mwenyezi Mungu alimuumba katika mkono wake, naye ni Adam. Na je, Adam alipoondoka duniani amewacha dini gani? Qur'ani 2:213. Mungu anasemaje?
Qur'ani 2:213 inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe. Ndio. Inasemaje? Na kufahamu.
2:213.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki. Dini hiyo ya haki alikuja nayo Nabii Adam. Kisha wanadamu wakaitilafiana baada ya baba yetu Adam kuondoka katika ulimwengu. Sema maandiko.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalafiana.
Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalafiana.
Ehe. Eh. Eh. Tulia. Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja. Ndio mwalimu akatoa kitabu cha Efeso 4:4 inasema dini moja, mwili mmoja, yaani watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Dini hiyo alikuja nayo baba yetu Adam. Kisha baada ya Adam kuondoka katika ulimwengu, basi vizazi vilivyokuja nyuma wakawa na itilafu, kukawa na baadhi ya itilafu. Kwa hivyo Uislamu ulikuwepo tangu baba yetu Adam, ndio akapewa jina Adam, mke wake akapewa jina Hawa. Wote walikuwa ni Waislamu. Sasa maandiko yanazidi kusemaje? Au maandiko yanatueleza vipi? Ikiwa watu walikuwa na dini moja, tena dini ya haki, kisha wakaitilafiana, je, kuna baadhi ya manabii wengine waliokuja wakawa katika imani hii ya Kiislamu? Qur'ani 42:13
42:13 Qur'ani inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, amekupeni sheria ya dini ile ile
inasemaje? Na kufahamu Mwenyezi Mungu anasema ametupa sheria ya dini ile ile, sio dini zile zile, dini ile ile. Endelea
aliyemuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa.
taratibu. Dini hii alihusiwa Nuhu ama Noa. Noa aliwahubiria watu wake miaka 950. Watu wakawa wakaidi mpaka watu wanafunga masikio. Mungu akamwambia Nuhu atengeneze safina. Baada ya Nuhu kutengeneza safina, wanadamu walivyowajeuri, wengine walikwenda mpaka kunywa ndani ya safina, walikwenda kufanya haja kubwa mpaka kwa safina. Basi Nuhu akamlilia Mungu akasema, ya Rabbi, wanadamu wamekuwa ni makaidi mpaka safina ile ambayo kwamba nimetengeneza wamekuwa kuichafua. Mungu akasema, hata usisafishe safina, mimi nakuonesha utasafisha. Basi Mungu akaleta magonjwa ya balanga, ugonjwa kama vipele, ugonjwa ambao kama vilikuwa vikubwa kabisa, yaani inatokezea vipele lakini si vipele za kawaida. Basi wakatafuta dawa, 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 dawa ikakosekana. Lakini siku moja mtu mmoja katika wale ambao kwamba ni watu wa Nuhu alipoenda kufanya haja yake kubwa pale, aliteleza kidogo, akaangukia kinyesi. Alipoangukia kinyesi, basi ikagusa ile kidonda. Alipokwenda kupanguza, kidonda imepona. Akaenda akatangaza mji wote, jamani, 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 dawa imepatikana, dawa imepatikana kwenye safina ya Nuhu, dawa imepatikana. Dawa gani tena? Wakaambiwa dawa ile iliyopatikana ni ile kinyesi tuna nini. Basi ilibidi kila mtu kwenda kukwaruza kinyesi kilichobakia pale, kila mtu ajipake mpaka safina ikawa safi. Unaona? Sasa Nuhu naye alikuwa Muislamu. Nuhu alipokuwa Muislamu, naye Musa alikuwa Muislamu, naye Yesu naye pia vile vile alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba Nuhu naye alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Lakini je, Mwenyezi Mungu anazidi kusema nini? Nani mwingine kawa Muislamu? Nani mwingine kawa Muislamu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa dini moja ya haki. Na ikiwa wewe utachagua ukaona wewe ni mchaguaji bora, unapenda dini 85 Qur'ani inasemaje?
3:85 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na kupata vyema.
85, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndiyo. Naye akhera. Yaani mtu yoyote pengine akachagua dini kinyume na Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema akhera kule mbinguni atakuwa mtu mwenye hasara kabisa, kwa maana amewacha chaguo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kachagua. Je, nani katupamba sisi? Nani kataka sisi tuwe Waislamu? Qur'ani 2:138. Teremka hapo.
2:138 Qur'ani inasema 138
Teremka.
inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndiyo. Taratibu, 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 taratibu. Maandiko yanasema jamani, Mwenyezi Mungu anasema, rudia tena.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyopamba wanadamu.
alilotupamba
Teremka.
kuweni na ninyi Waislamu.
Basi na nyinyi ambao kwamba mtakuwa Waislamu Mungu anasema na nyinyi pia vile vile karibuni kuweni na nyinyi Waislamu. Endelea.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Je, ni nani aliye mzuri katika kupamba kushinda Mwenyezi Mungu?
Na sisi Waislamu tunamwabudu yeye tu. Sema ee Muhammad, waambie Mayahudi na Manaswara.
Na sisi Waislamu tunamwabudu yeye. Sema ewe Nabii Muhammad kuambia Manasara na Mayahudi.
Oh, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa nini utume ukaja upande wetu?
Tulia. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba Mungu alitaka wanadamu, alishauri wanadamu wapate kuwa ni Waislamu. Na kwa kifupi tumesema Uislamu manake unyenyekevu ama amani. Je, Ibrahim ambaye kwamba ni baba wa mataifa alikuwa katika dini gani? Na je, alitaka watoto wake ama kizazi chake? Kwa maana Ibrahimu ndio kazaa Ismaili, Ismaili kazaa makabila 12 ya Waarabu, Isaka kwa Isara akazaa makabila 12 ya Wayahudi, mke watatu ambaye kwamba ni Ketura akazaa makabila yetu ambayo kwamba ni makabila yani makabila ya Afrika. Huyu Ketura ndio mke watatu wa Ibrahimu. Kwa hiyo zote tumetokana na kizazi huyu tunamuita baba wa imani. Wakristo wanamuita baba wa imani, Wayahudi wanamuita baba wa imani, Waislamu nao wanamuita baba wa imani. Je, alikuwa katika imani gani? Baba,
Nipo mwalimu.
teremka kwenye Qur'ani hiyo tupate. Je, Ibrahimu alikuwa Qur'ani 2:136.
136. Bismillahirrahmanirrahim.
Anza 130.
130.
Aha.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Mwenyezi Mungu anasema ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Katika kujitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu. Yaani Ibrahimu na Uislamu ni kitu kimoja. Hawezi kusema unamchukia Ibrahimu unapenda Uislamu, ama unapenda Uislamu unamchukia Ibrahimu. Haiwezekani hata mara moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Endelea.
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
Isipokuwa mtu yule atakuwa ametia nafsi yake katika upumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia,
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhira
na yeye mbinguni kule
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa miongoni mwa watu wazuri kabisa. Teremka.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndiyo. Ndiyo. Imprimante kwa hapo. Baruani. Qur'ani ile kubwa ipo.
Ipo.
Haya, nisomee aya hiyo katika hiyo Qur'ani kubwa. Maandiko tusikie. Je, Mwenyezi Mungu anasema na akamuhusia haya Ibrahimu. Soma maandiko.
Tutatumia tu Qurani hii mwalimu.
Nimekuelewa, lakini uliposema ipo hapa nikastajabu.
Ndio. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Ndiyo. Ndiyo. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomwambia nyenyekea, yani silimu, kuwa Muislamu. Endelea.
akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndiyo. Akamwambia nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Endelea.
Na Ibrahim akawahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
akawaambiaje? Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife nyinyi
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Hamjambo ndugu zangu wazima, lakini jamani, naona mnatembea, nafurahi kuwaona. Mimi naitwa Abubakar Koechi, wanaitwa nani?
Karibu, karibu, karibu.
Omweri. Asante. Na wewe ndugu yangu?
Naitwa Edwin.
Edwin. Edwin ni Muislamu kama mimi, si ndio?
Hai bado.
Bado. Sasa mimi tunaambiwa Yesu anasema amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kweli si kweli? Kweli. Hiyo ni katika amri katika Biblia. Kwa hivyo tunafaa kupendana, Wakristo, Waislamu tunafaa kupendana, kwa maana ukisikia Qur'ani inasema kuhusu Wakristo na wasifu Wakristo na kuwapa cheo kikubwa kabisa, si ni kweli?
Ningependa kukuonesha uone, usije ukasema mwalimu amenidanganya. Hebu muoneshe hiyo aya Qur'ani 5:82 aone Mungu anasemaje kuhusu Waislamu. Dakika moja tu ndugu yangu, alafu uende. Naomba tafadhali tu usije kwa
5:82. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu anzia pale ile utawakuta marafiki. Kaa chini kidogo nani ndugu yangu. Qur'ani 5:82.
5:82.
Utateremka chini utapata leo utawakuta walio karibu na urafiki.
Sawa. Hakika utawakuta walio na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ehe. Mpe. Unasikia? Mpe maiki. Chukua tu, usio na wasiwasi. Microphone hii haina moto tu. Wewe shika tu. Unaona eh? Utawapata walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo. Kwa hiyo Wakristo ni marafiki zetu, na ndio kwa maana nimekukaribisha kwa moyo mkunjufu. Unaona eh? Wakristo na Waislamu wanashirikiana kwa biashara, kwa masomo. Leo mimi pengine Muislamu ama kabla ya kuwa Muislamu pengine tulisoma na watoto ambao kwamba walikuwa ni Waislamu shuleni. Wewe pengine pia vile vile unafanya kazi na Waislamu. Unaona matatu mingi yanayokwenda hapa mjini town hapa ni ya Wakristo. Waislamu wanapanda wanakwenda kule, utapata pengine petrol station za Waislamu, Wakristo nao wanaweka mafuta, yani wanashirikiana katika biashara. Mpatie ndugu yangu, karibu sana. Mimi nataka usilimu wewe, wewe Ali. Haya, mpe ndugu. Ndugu, jambo, habari ya siku nyingi.
Jambo. Safi safi.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Karibu sana bwana Geoffrey. Swali gani leo nalo?
Mimi nataka nikueleze, hujui dini ya Mungu ni gani?
Oh, mimi sijui dini ya Mungu.
Ningependa upate kufahamu dini ya Mungu halali ni gani duniani.
Ah, nisaidie.
Haya, wakupe Yakobo 1:27.
Haya, Yakobo 1:27.
Twende tukawatembelee wagonjwa. Yakobo
Amekuja mwalimu kunifundisha.
amekuja kutufundisha na kutubatiza vile vile.
Waraka wa Yakobo, haraka haraka msomaji kidogo.
1:17.
Dini iliyo safi isiyo na taka.
Oh. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mwenyezi Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndiyo. Ehe. Ni kwenda. Ehe. Mpe maiki. Haya, nifundishe sasa.
Katika hiyo maandiko umesikiako Katoliki, SDA, Muislamu, dini iliyo safi ni gani?
Oho, nimesikia bana.
Sasa inabidi tufuate maandiko. Na swali, unaamini Biblia?
Asante. Biblia. Sasa hiyo Biblia kuna mwalimu wangu hapa atakujibu. Je, unaamini Biblia?
Na kama uamini basi haina haja uamini pia hiyo maandiko, itakuwa ni ya uongo tupu.
Haya, asante.
Safi kabisa. Sasa hebu mpe mic huyo. Ni hivi, hiyo dini ambayo ni safi sio kwa nataka. Jina lake ni jina gani? Jina la dini hiyo.
Sasa ndio nataka nikueleze vizuri ndugu yangu, dini iliyo safi ni kwenda kuwatembelea wajane, watoto mayatima na kuwasaidia na kufanya mambo mema duniani na kufuata.
Haina shida. Ndio naulizaje? Naulizaje? Hebu samahani, mimi jina langu naitwa Hassan Mwafi.
Ngoja nikueleze, jina langu naitwa Geoffrey.
Wewe jina lako nani mwanzo? Tujuane. Geoffrey.
Yeah.
Swali dogo tu, jina la dini hiyo ni gani?
Sasa ndio nataka leo tuelimishane ndio tupate dini.
Anasema tu yani kidogo tu ni hivi, mfano nimekuuliza jina lako, hebu samahani kidogo, samahani kidogo Geoffrey.
Ni maandiko ngoja tukuje sawa, sio mimi nimeandika maandiko na hiyo dini ijatajwa.
Kidogo tu. Geoffrey kidogo tu, nasemaje? Very good. Dini haijafanya nini?
Umenipata? Hiyo dini ijatajwa.
Mpe huyo mic sasa.
Dini ziko mingi duniani, dini ni mingi.
Hebu subiri kidogo.
Leo hii huwezi kuja kutetea dini ambapo yuko kwa maandiko. Mimi naamini Biblia.
Geoffrey, subiri. Nimekuuliza swali dogo. Mpe mic, mic ni yake tu, mic ni yake mpe. Nimekuuliza jina lako nani? Ukasema Geoffrey. Ndio nakuuliza dini hiyo jina lake gani? Sio maelezo mengi tu. Sema unajua ama hujui.
Sasa ndio nikulete sawa, ndio upate dini. Hii dini ngoja, nataka sasa ndio nataka nikusimulie hiyo dini.
Sijui kama Kiswahili umeelewa. Ni hivi. Hebu niangalie Geoffrey.
Hiyo dini ukifuata mzuri utaipata.
Geoffrey, hapa mic hapo, chukua mic. Hapa tuko mji gani?
Issue.
Very good. Area inaitwaje?
Road block.
Very good. Jina la dini hiyo ni gani?
Sasa ndio nataka nikulete polepole.
Unaharibu sasa. Umejibu uandishi vizuri, roadblock umejibu vizuri.
Sasa kuwa mpole,
Jibu tu dini hiyo jina yake kadhaa.
kuwa mpole. Swali, wewe unatetea Uislamu kulingana na hii maandiko, mnaenda sambamba na hii maandiko ama mwendi sambamba naye?
Hebu samahani kidogo, ni hivi. Swali dogo nimekuuliza tu. Swali dogo tunazungushana. Na mimi ni hivi, hebu niangalie ndugu yangu. Rais wa Kenya ni nani?
William Samoei Ruto,
Umejibu direct. Dini hiyo ni jina yake ni gani?
dini ni Sabato.
Ala. Hivi unajibu tu. Hiyo dini ni nini? Sabato.
Sabato
Mpe huyo mic huyo. 4:16 Luka. Hivi ndio itakikana. Sio maelezo mengi.
Tuangalie dini yenyewe bwana.
Baba ukiulizwa nyanya, unajibu nyanya. Mchele wa kitunguu kitunguu. Sio kuzunguka. Umejibu dini hiyo ni Sabato. 4:16 Luka.
4:16 kitabu cha Luka inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato,
Inasemaje? Huyu Yesu huyo ndio. Ndio. Mpe na siku ya nini?
siku ya saba,
Ala, mpe arudie sasa siku ya saba. Mpe arudie.
na siku ya Sabato.
Mpe na siku ya nini?
siku ya Sabato.
Ala, kumbe Sabato ni nini?
Sabato ni siku.
Sio nini?
Sasa ndio nataka tuletane sawa.
Ni hivi, hebu samani.
Katika Yakobo 1 imekupa dini, na hii inazungumzia siku.
Hebu ni hivi, hebu niangalie kaka. Hebu subiri, ni hivi.
Ni siku inatakikana itunzwe, lakini dini Yakobo inakwambia ni nini?
Geoffrey. Geoffrey, subiri. Geoffrey, umesema wewe umetuambia hiyo dini jina lake ni gani? Sabato, sivyo?
Dini ni Sabato,
Na hapo tunaambia Sabato ni nini?
siku.
Sio nini?
Ndugu, sasa haja nikulete sawa sawa.
Ala. Kumbe unaelewa?
Siku ya kwanza, ngoja. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Hatuko katika uumbaji, tuko katika dini.
Ngoja, ndio nakuleta sawa. Siku ya kwanza Mungu alifanya nini?
Ndio nasemaje? Ni hivi.
Mpaka siku ya sita Mungu alifanya nini?
Mada ni dini.
Siku ya saba Mungu mwenyewe ndiye akasema hii siku nimeitenga nifanye nini?
Geoffrey, mpe mic huyo.
Nipumzike.
Soma andiko tena.
Sio sisi tulitenga.
Mpe asoma andiko 4:16 Luka.
4:16 Luka, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Inasemaje? Yesu huyo ndio. Ndio. Mpe na siku ya nini?
Umeweka vizuri. Na siku ya Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Sabato ni siku, hiyo ni sawa.
Subiri, sio nini?
Sio
Sio nini?
wacha nikuweke sawa. Hiyo ni siku, kuna siku, hiyo ni siku, na hiyo siku, katika hiyo siku utafanya mambo ya dini.
Ashaelewa. Geoffrey, hebu nisaidie. Katika hiyo siku utafanya mambo dini. Wewe Sabato unashika?
Siku ya dini. Sabato mimi nasishika na nazingatia
Mpe mic huyo. 31:16 Kutoka.
Kutoka 31:16,
Unaona Geoffrey, unaelewa?
Kutoka 31:16 mwalimu, inasema hivi: kazi kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
Ndio. Ndio. Mpe huyo. Mungu anasema kwa sababu ya hayo wana wa Israeli watashika nini?
Sabato.
Kumbe walipewa sheria Sabato na kina nani?
Sabato ilikuwa ni ya Waisraeli na watu wote duniani
Subiri. Hiyo watu wote umeongeza wewe. Mpe arudie. Mpe arudie andiko. Bwana, usizubae.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
Ndio. Ndio. Mpe, tunaambia wana wa Israeli watashika nini?
wataishika Sabato.
Kumbe maandiko yanasema Sabato walipewa watu gani?
Haya, nataka tusomee Kutoka 31 kuanzia aya ya 15.
Haina shida, anza 15 hata 14 kitaka, lakini hapo hapo utoki.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Safi kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Ndio. Atauawa. Maliza.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
Kwa ajili ya hayo. Ndio. Mpe. Kwa sababu hayo watu wa Israeli, kwa kuwa si wanyama ni watu, hao watu wa Israeli, watu wa Israeli watashika nini?
Sabato.
Kumbe Sabato wamepewa kina nani?
Sasa ndio nimekuuliza swali.
Ajibu swali.
Sasa swali ilikuwa yangu katika kwa mujibu ya Biblia, Yakobo 1:27 imetueleza nini?
Sabato wamepewa kina nani? Ndio.
Na wewe nataka unipe maandiko kwa hii Biblia yenye inasema dini ni Waislamu ndio dini safi kulingana kwa mujibu ya Biblia.
Kabla utarudi huko nitakupatia, nitakupa, haina shida.
Naelimika.
Nitakupa. Hebu ni hivi kaka Geoffrey, mic yako.
Leta, leta hiyo maandiko.
Geoffrey, niangalie.
Kwa sababu hiyo wana wa Israeli watashika nini?
Tunaongelea Yakobo 1:27.
Subiri, Sabato umetaja wewe.
Tumesema dini ni gani?
Subiri bana, nivi usiponyoke usiepepe. Andiko nasema, subiri.
Siepi ngoja nisikize, ngoja nisikize.
Subiri kidogo. Mpe mic huyo. Semaji? Mpe mic huyo.
Hiyo Yakobo 1:27 ijasema Sabato ndio dini safi, ijasema Mkatoliki ndio dini safi, ijasema Mwea iti.
Subiri kidogo. Mpe mic.
Maandiko.